Vile wote karibuni kwenye ofisi yetu. Ndugu zangu, leo ni siku yangu ya kwanza ofisini kama mwenyekiti wa chama na ni siku yetu ya kwanza kama viongozi wapya wa chama. Ni siku ya kihistoria. Naomba jaribu kukumbuka mara ya mwisho mlishuhudia kitu kama hiki lini? Mara ya mwisho shuhudia mwenyekiti akikabidhiwa ofisi ya kushinda uchaguzi lini? Nataka tu mkumbuke. Hamkumbuki kwa sababu hii ni mara ya kwanza tunaona. Kwa tukisema ya kihistoria, maana yake ni hiyo, haina mfano wake nyuma. Kwa ni siku ya kihistoria, na ni siku ya kihistoria ambayo imetokana na uchaguzi wa kihistoria. Naomba mfikirie tena, mara ya mwisho ilikuwa lini mlishuhudia uchaguzi kama huu tulioufanya wiki iliyopita? Jaribuni tu kukumbuka mara ya mwisho mliona uchaguzi wa aina hiyo lini katika nchi hii, lini katika chama hiki? Sitaki kusema lini mahali pengine popote duniani, nitakuwa naenda mbali sana. Uchaguzi wa kihistoria umeleta siku ya kihistoria ambayo uongozi mpya unakabidhiwa ofisi rasmi. Sasa ndugu zangu, wote tunafahamu, wote tuliopia uchaguzi huu pamoja tunafahamu kwamba kwa sababu ya ulivyokuwa uchaguzi wenyewe ulileta maneno mengi sana. Usingekuwa uchaguzi wa kihistoria, usingekuwa na maneno mengi. Kwa sababu ni uchaguzi wa kihistoria umeleta maneno mengi sana. Tumevutana sana, tumesemana sana, mara nyingi tumesemana sio vizuri sana, hatujasifiana, tumezungumza yaliyo mabaya yetu. Sasa uchaguzi umepita. Hiyo sababu iliyotufanya tusemezane vibaya imepita. Sababu iliyotufanya tuvutane imepita, na imepita kwa namna ambayo nchi hii nzima inaisifia. Nchi nzima hii inatusifia. Kwa hiyo, kwa sababu tumefanya jambo ambalo kila mtu analisifia, bado tuna sababu ya kuendelea kuvutana? Bado tuna sababu ya kuendelea kusemana vibaya? Tuna bado sababu ya kunyoosheana vidole machoni? Hapana. Tunarudi wote nyumbani. Tunarudi wote nyumbani, kwa sababu wote ni wa nyumba moja. Au nakosea? Wote ni wa nyumba moja. Wote ni wa nyumba moja. Kwa baada ya kelele yote hii, turudi nyumbani kwetu, tuangalie palipobomoka tupajenge, palipopasuka tupazibe, Palipoharibika tuparekebishe. Wote wote tunasifiwa. Kwani anasifiwa aliyeshinda tu? Kwani anasifiwa aliyeshinda peke yake? Tunasifiwa wote, tumeshinda wote. Sasa huyu mtoto inabidi tumlee wote. Tumlee wote kwa sababu ni mtoto wetu. Tusikubali maneno ya haya tutaona sasa, tutaona watafanyaje kazi. Tusikubali maneno hayo, na tusikubali maneno ya wale marafiki wanaosema kaeni mbali tumewashinda. Mnanifahamu? Kwa sababu maneno ya aina hiyo yataendeleza kuchomana macho. Sawa sawa? Wote ni wa nyumba moja. Sasa nyie mnafahamu mimi napenda historia, au sio? Kuna mtu maarufu sana anaitwa Abraham Lincoln. Alikuwa rais wa Marekani alipochaguliwa tu majimbo ya kusini yakajitenga, yakatangaza vita, kukawa na vita ya wenyewe kwa wenyewe miaka 4. Sasa kwenye hotuba yake ya kwanza, amechaguliwa ndio anaapishwa, nchi inaelekea vitani. Abraham Lincoln alisema kwenye hiyo hotuba yake ya kwanza ya uzinduzi, ya ufunguzi, ya urais wake, akasema hatupaswi kuwa maadui, sisi ni marafiki, hatupaswi kuwa maadui. Ijapokuwa mihemko hii ya hivi karibuni, anazungumzia uchaguzi uliomweka madarakani, ijapokuwa mihemko ya karibuni inaweza kuwa imeuumiza huu urafiki wetu, lakini hatupaswi kuwa maadui. Sisi ni nchi moja, sisi ni wamoja. Yale yanayotuunganisha pamoja yana nguvu zaidi kuliko yale yanayotutofautisha. Sasa hayo maneno ya Abraham Lincoln ya tarehe 4 Machi 1861 yanatuhusu na sisi pia. Nafikiri hii mihemko hii imetuvuruga vuruga sana, lakini tusiruhusu ivunje urafiki wetu. Vile vitu vinavyotuunganisha, our bonds of affection, vile vitu, upendo unaotuunganisha, tuupe nguvu zaidi kuliko hivyo vitofauti tofauti vyetu. Sasa katika kufanya hivyo, na mimi naomba niongezee senti 10 zangu kwa maneno mazuri aliyoyasema Mheshimiwa John Heche. Sisi ni viongozi wa mabadiliko. Kwa hiyo lazima kuwe na mabadiliko. Lazima kuwe na mabadiliko ya ndani ya chama ambayo nitawaomba tuyafanye pamoja, na ya nje ya chama, ya nchi ambayo nitaomba tuyapiganie pamoja. Kwa sababu tunahitaji mabadiliko ndani ya chama na tunahitaji mabadiliko katika nchi. Haya ya ndani tuyafanye kwa pamoja, yanatuhusu. Halafu tuikabili CCM na Samia kwa pamoja.
Kwa ni muhimu hiyo nieleweke. Ni uongozi wa mabadiliko. Lakini niliweke wazi, sisi vile vile ni viongozi wa haki. Haki. Na nyie mnajua haki huinua taifa. Kama haki inainua taifa, haki itainua chama. Kwa hiyo hatutaonea mtu, hatutaonea mtu, na hatutakubali mtu yeyote aonewe. Hatutakubali mwanachama yeyote aonewe. Kama tuonewe na CCM halafu tuoneane na sisi wenyewe, hiyo hapana. Kwa hiyo tegemeeni mabadiliko kwa haki. Kwa haki. Kama kuna mtu anafikiria kwamba atapata isiyokuwa haki yake kwa sababu yoyote ile, napendekeza kwake akafikirie tena. Akafikirie tena. Kwa tutafanya haki, hatutaonea mtu. Kuna vitu vingi, kuna kazi kubwa sana ya kufanya. Tutahakikisha tunaifanya kwa pamoja na tutaifanya kwa haki. Sawa sawa. Hilo ni jambo la pili. Jambo la tatu, ndugu zangu, jambo la tatu ni tunakwendaje mbele. Tukishajiweka sawa ndani ya chama, tunakwendaje mbele? Na pengine kabla sijazungumza hilo la tatu, naomba niweke lingine, nisije nikalisahau kwa sababu ni muhimu sana vile vile. Kwa sababu ya majukumu makubwa tulionayo mbele ya safari, naomba mniruhusu nikaribishe wote ambao sio wanachama wetu, wote ambao sio wanachama wetu, niwakaribishe wajiunge na chama. Tunahitaji nguvu kubwa, tunahitaji jeshi kubwa, kubwa zaidi, maradufu ya tulilonalo, mara tatu ya tulilonalo. Tunahitaji kila mtu alete karama zake. Tunahitaji kila mtu alete talanta zake. Kila mtu alete baraka alizojaliwa na Mwenyezi Mungu kwenye hii kazi inayohitajika kufanyika kwa pamoja. Niwakaribishe wote ambao kwa sababu mbalimbali hawajawa bado wanachama, wawe wanachama. Nawakaribisha wale wote. Kuna watu wengi sana wanatuunga mkono, waheshimiwa viongozi na wanachama. Kuna watu wengi sana wanatuunga mkono, wanapenda tunachokisimamia, wanataka watusaidie. Kama walikuwa wanasitasita kutusaidia, tunaomba watusaidie, walete misaada, walete walichojaliwa, tufanye hii kazi. Mwenye kuleta kreti ya maji na alete, mwenye kuleta mafuta ya gari na alete, mwenye kuleta pesa ili tufanye kazi na alete. Hii kazi haiwezi ikafanyika na watu wachache. Hii kazi inahitaji mkono wa kila mmoja wetu. Kwa wale wengine ambao wanafikiri hawawezi kuwa wanachama wetu, lakini wanaunga mkono tunachokisimamia, walete baraka zao vile vile. Hii kazi.
Itafanyika kwa baraka za mikono ya kila Mtanzania anayetakia mema nchi yetu. Niliona niliseme hilo kwa sababu nafikiri ni muhimu. Sasa niende la mwisho ili nisiwachoshe. Tunaendaje mbele? Tunaendaje mbele? Kuna uchaguzi mkuu mwezi Oktoba na kuna no reform no election. Kuna uchaguzi mkuu Oktoba na kuna no reform no election. Hayo mambo mawili hayaendi pamoja kwa maoni yangu. No reform no election, Kiswahili chake ni nini? Hakuna mabadiliko, hakuna uchaguzi.
Yes.
Sio hatutasusia uchaguzi. Hatuja hayo mambo mawili. Tuone tunawezaje tukaenda nayo mbele, aidha kwa pamoja kama inawezekana, au tuamue lipi ni muhimu zaidi. Tuamue lipi ni muhimu zaidi. Sasa hiyo ni kazi ambayo sitaki kuizungumzia hapa, tunaenda kujifungia tuijadili. Tuna chama, haitakuwa uamuzi wa Tundu Lissu, haitakuwa uamuzi wa mwenyekiti, itakuwa ni uamuzi wa chama. Tunaenda kwenye retreat, tutakaa viongozi, tutakaa na secretariat, tutakaa na kamati kuu, tutatoka na msimamo. Ukitoka msimamo utakuwa ni msimamo wa chama. Sawa sawa jamani. Ninachoweza kusema tu ni kwamba sasa inabidi tuzungumze lugha pekee anayoweza kuielewa Samia Suluhu Hassan, na tutaizungumza. Tutaizungumza kwa sababu nani anayetaka uchaguzi kama wa mwaka jana anyoshe mkono hapo? Nani anayetaka uchaguzi kama wa 2020 anyooshe mkono hapo? Nani anayetaka uchaguzi kama wa 2019 anyooshe mkono hapo? No reform, no election. Na tutazungumza lugha ambayo Samia Suluhu Hassan ataielewa. Na tutazungumza hii habari na kila mtu mchana kweupe. Hatuna chochote cha kuficha, hatuna ajenda ya siri, hakuna ajenda ya siri. Tutaenda kuzungumza na kila mtu atakayetusikiliza. Tutaenda kusikiliza, kuongea na marafiki zetu duniani. Tutawaambia msimamo wetu hadharani. Tutawaambia watuunge mkono, na wale wasiotupenda tutawaangalia usoni na tutawaambia msimamo wetu. Sawa sawa jamani. Sasa haya tutayaweka, tutakuja na mpango. Sawa ndugu zangu. Sasa nisemeje lingine? Lipi la kusema? Nafikiri sio la kusema ziada, hakuna zaidi ya kusema. Katika hii siku ya kwanza ofisini, kwa mapokezi yenu, nafikiri tumeanza vizuri. Eti? Tumeanza? Nafikiri tumeanza vizuri. Tumeanza vizuri. Tutaenda vizuri. Hawa wanaosema hawa bangaizaji hawa wataendeshaje chama, Tuwathibitishie kwamba actually tunaweza. Sawa sawa. Tuwathibitishie kwamba tunaweza. Kwa pamoja tunaweza. Stronger together. Na kwa upendo huu tunaweza. Sawa sawa jamani. Basi mimi nawatakieni kila la heri na Mwenyezi Mungu awabariki sana. Asanteni.